Sababu alikuwa na mchezo wa dabi, utaona ndio Simba kupoteza kwenye game kwa goli 5. Kwa goli 5 ni nyingi, lakini leo football lazima tukubali tumeshindwa as a part of the game.
Unahisi nini kimesababisha mpaka mkapoteza? Au
Kuna changamoto, utaona timu yangu imekuja kufanya homework, tumechelewa kiasi cha kutosha. Tunaona tumecheza kati ya dakika 20 tukakata upepo, tunaona tukaruhusu magoli matatu ambao golikipa wangu wa 20 ameruhusu. Kwa hiyo tunaamini tunakubali tumefunga mabao matano, tunajipanga kwenye mchezo unaokuja.
Hizo changamoto zimetokea kwenye mchezo wa leo na mchezo mwingine tena. Mmejipangaje kuhakikisha sasa changamoto
Sasa mchezo mwingine bado, sio tunazungumzia mchezo wa leo. Mchezo mwingine bado hujafika.
Kocha, msimu tuseme umeelekea ukingoni, umefikia tamati, ni mechi moja ambayo imesalia mpaka sasa kwa upande wa KenGold. Unajisikiaje kama mwalimu? Mnaelekea tena, mmeshuka daraja, pengine ulikuwa ni msimu wa nyinyi kupambania na kuendelea kusalia, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa upande wenu.
Sijisikii vizuri, timu imeshuka. Unajisikiaje vizuri wakati timu imeshuka? Lakini naamini tutaona championship kujipanga tu tena msimu unaokuja Premier League.
Kumekuwa na sababu nyingi ambazo zimesambaa siku ya leo, pengine labda changamoto za ndani hizo zilizotokana na KenGold kutokuwa bora katika mchezo wake wa mwisho. Ni kweli?
Hizo ni sawa management. Nafikiri sawa management watalijibia hilo.
Shida ilikuwa nini lakini?
Nimekuwa
wewe kama mwalimu hii
ni discipline. It's not discipline. Mchezaji kama anataka kutoka kwa mchezo ndio discipline. Kwa hiyo nafikiri tutakaa na viongozi tuone tunafanya nini baadaye.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ubora wa Simba pengine kwa siku ya leo na michezo yote miwili ambayo mmekutana nayo da, pengine kipigo kinafanana tofauti ya bao moja. Kwako una lipi la kuzungumza na Simba?
Da, tulifunga mabao mawili kwa bila. Hapa tumefunga mabao matano, kwa hiyo kuna tofauti. Simba timu bora, timu nzuri. Ndio maana wamepata matokeo haya. Asante sana.